السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا Muhammad رسول الله سيد الأنام وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha tena shukrani zetu kwa Allah, Allah ambaye kwa taufiki yake ametujalia kuweza kuidiriki swala ya magharibi kwa jamaa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali swala zetu na atusamehe makosa yetu. Amin. Watukufu wa Kiislamu, kama mlivyokwisha kuelezwa kwamba mkusanyiko wetu huu ni kwa ajili ya kukumbushana juu ya kadhia ambayo tunaendelea kushuhudia ikiporomoka siku baada ya siku, nalo ni suala la maadili. Hivi sasa kila unayemsikia ni maadili, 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 lakini suala la kujiuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka tukafika hapa tulipo leo. Hili suala jawabu lake tunatakiwa tuwe nalo, tujue sababu hasa ni ipi, na tukisha kuijua sababu tuitafutie suluhisho. Kwa hiyo tukiwa na suluhisho, hiyo itakuwa ni udhuru wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukikaa tu tukalalamika bila ya kuchukua juhudi zozote zile, na sisi tutaingia katika mtego ambao tutashindwa kwenda kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa suala la maadili ni suala muhimu sana sana kabisa, na yanapoporomoka maadili ya jamii yoyote ile, basi na jamii hiyo pia huporomoka. Na yakistawi maadili katika jamii yoyote ile, na jamii hiyo pia nayo hustawi.
Kwani maadili nini? Ni suala la kwanza ambalo tunatakiwa kujiuliza. Tunapozungumzia maadili, tunazungumzia tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia tabia njema anasema katika hadithi maarufu, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi Muhammad nimetumwa, lengo la kutumwa ni kuja kutengeneza tabia zilizo njema. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko katika tabia zilizo njema. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika kwamba alikuwa ni nani? As-sadiqul amin, alikuwa ni mkweli na ni nani? Na mwaminifu. Sasa hebu tuchukue tabia hizi mbili tu tuzipime katika jamii yetu tuliyonayo. Je, leo sisi ni wa kweli? Je, sisi leo ni waaminifu? Ukitizama utakuta kwamba sisi si wa kweli. Maisha yetu yamekuwa ni ya uongo, maisha yetu yamekuwa kudanganyana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa Mtume alisifikana kwa tabia nyingi ambazo ni njema. Moja, hizi ukweli na uaminifu ndizo zinamfanya Bibi Khadija radhi Allah ziwe juu yake amwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bibi Khadija alikuwa ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia uwezo, ni mwanamke ambaye ana mali kabisa, na kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Kuajiri vijana, kumfanyia kazi yake. Kwa hivyo akapata habari za Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa mjini kuna kijana, wallahi Khadija, ukimpata katika biashara zako utastarehe. Nabii Bibi Khadija akamwajiri. Sifa zinazofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aajiriwe ni nini? Ukweli na uaminifu. Njoo kwenye Suratul Qasas, watoto wa Nabii Shuaib, baba yao ni mkongwe, lakini walikuwa na mifugo. Kwa hivyo watoto wa kike wale walikuwa wanakwenda wanahamisheza mifugo yao maji, lakini utaratibu wao ulikuwa ni mpaka wamalize watoto wa kiume, wanaume wamalize, ndio wao wanakwenda. Kwa hivyo kurudi kwao nyumbani ilikuwa ni kuchelewa. Siku hiyo Nabii Musa alayhi salam Ameshafanya makosa kwa Firauni huko, ameshaua, amekimbia. Anakuja Madian akiwa ametulia kwenye mti, anawakuta wale mabinti, na kuna hawa mabinti wana shida gani? Akawauliza, mbona mpo tu vipi nyie? Sema sisi yana kawaida yetu mpaka limalizike lile fujo ndio tunaenda. Nabii Musa akamwambia subirini basi niwasaidie. Wamerudi nyumbani, baba amefanyiwa wema, anauliza watoto wake, mbona leo mapema? Wanampa hadithi ile. Akamwambia kamteni, kamteni tuje tumlipe. Anakuja, Allah anazungumza kwamba anakuja mmoja wao akitembea kwa nini? Kwa haya, tamshi ala istihya. Sio watoto wetu ambao hivi sasa ukionana nao macho, wewe mwanamume unaona haya kumtazama mwanamke. Anamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita. Lengo la kukuita kwake ni kwamba umemfanyia wema. Sasa baba anataka kufanya nini? Baba anataka kulipa. Wanawake, watoto wakifika na mgeni wao, mtoto anamwambia babake, ya abati staajir, ewe baba, hebu muajiri kijana. Inna khaira man istaajarta alqawiyu alamin, hakika mbora ya mtu ambaye utaweza kumwajiri ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuifanya ile kazi, lakini pia si uwezo tu wa kuifanya kazi, ni nini? Ni uaminifu. Njoo kwa Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf anaokotwa kisimani, analetwa Misri, anauzwa, ananunuliwa, anakaa katika royal family. Mama aliyepewa kumuhifadhi na kumlea mtoto yule anaanza kumtamani Yusuf. Nabii Yusuf akiitwa anasema innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika ya mume wako mimi ni bwana wangu, mimi ndiye ambaye amenilea, lakini pia ameyafanya mazuri mafikio yangu hapa. Kwa hivyo siwezi kufanya jambo hilo chafu na wewe ambaye ni nani? Ni mke wake. Tabia njema, maadili mema. Mwanamke anamwambia kama hukufanya utaenda jela, huwezi kucheza na dola. Mawili, ama ufanye uovu huo na mimi, ama uende wapi? Qala rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'uni. Ya Rabbi, Nabii Yusuf anamwambia bora mimi niende huko jela, ni bora kwenda kupendeza zaidi kwangu mimi katika kulikoni kufanya haya ambayo wanafanya wanataka ni kaenda jela.
Anatokaje? Allah subhanahu wa ta'ala analeta ndoto kwa kiongozi, kiongozi anataka jawabu. Waliwahi kukaa na Yusuf, akamwambia mimi nitakuleteni jawabu, nipelekeni tu kwa Yusuf. Nabii Yusuf likisha kumalizika sakata likajulikana kwamba mwanamke ndiye aliyekuwa mkosa, anasema qala ja'alni ala khazaini al-ard, nijalie mimi kama unataka kunipa ofa, ja'alni khazaini al-ard, nijalie kwamba ni mkuu wa kitengo cha nini, cha hazina. Kwa nini? Ili apate kusomba. Nabii Yusuf anasema inni hafidhun alim, mimi hafidhu, yani ni mtu mwenye kuhifadhi, yani ni mtu ambaye ni mwaminifu. Na wapo unaona uaminifu wake kwamba kama aliweza kutomuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke, ni amana kubwa kabisa. Sisi wengine tukipewa pesa unaweza ukazifikisha, lakini ukipewa mwanamke tunateleza. Tabia nini? Tabia njema, maadili. Sasa haya hayapo, hayapo kwa mtu mmoja mmoja, hayapo ndani ya nini, ya taasisi, hakuna. Sasa imekuwaje kuwaje mpaka tumefika hapa? Kilichotupeleka hapa ni katika kuwaandaa hawa watu wakuja kuwa hao nani? Waaminifu, wakuja kuwa hao nani? Wa kweli. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaanza kulingania kwa dhahir, anawauliza watu wake, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih, enyi Makureshi, na habari tu mimi nitakupeni, mtanikubali kwa kile ambacho nitafanya nini, nitakwambieni. Qalu bala, wakasema ndio. Kwa sababu gani? Sisi Muhammad, sisi tangu tukujue wewe hatujakuonapo ukituambia jambo la uongo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio jamani eh? Kuna watu mwaka 2020 walikuja wakatupa ahadi nzito nzito, tutawafanyia hili, tutawafanyia hili, tutawafanyia hili, lakini wanasema siasa ni uongo. Siasa si uongo, siasa ni nini? Ni ukweli kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni kiongozi aliyefanikiwa kwa sababu ya ukweli wake. Kwa hiyo Muhammad sema, lakini alipoambia kwamba acheni mlioyazoea, muabuduni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ammi yake Abu Lahab akamwambia, tabalaka ya Muhammad, hasara yako ya Muhammad, atanhana an na'buda ma kana ya'budu abaana, unatukataza Muhammad kuabudu mambo ambayo tangu wazee na wazee wazee wa kifaili unatuletea kwamba tuache Mungu mmoja. Hapo ndipo ukaanza nini? Ugomvi wa Muhammad. Kwa hivyo hawakumwabudu, hawakumkubali Muhammad Si kwa maana ni mkweli, ujumbe wake ndio ambao walifanya nini? Waliokataa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajahama Maka, makafiri wanakwenda kumwekea nini? Amana zao. Wote ulikuwa ni nini? Uaminifu aliokuwa nani nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo uaminifu umefanya nini? Umekimbia kabisa. Kama tunafuatilia taarifa kwenye mitandao, kuna kesi kubwa ya misikiti sasa hivi ya pale Dar es Salaam, billions hazijulikani zimeenda. Tulitegemea maimamu, mashehe ndio ambao faili wanatusimamia, wao ndio nini wawe kigezo. Na msemo wa Waswahili wasema, ukiona kilemba kimeingia uchafu, basi usitegemee kwamba mkuti au suruali ikawa kwa nini umesalimika. Huku ndio utakuwa umeroa roa, utakuwa rovi rovi. Kama huku juu ambako ni mbali kabisa kumeharibika. Kwa hiyo Waislamu, suala la maadili ni suala ambalo tusipolitengeneza, tusipofanya juhudi ya kufanya nini, ya kutengeneza, basi tutakuwa tutaharibikiwa. Kuna mshairi mmoja anasema, hakika ya mataifa yanadumu pale ambapo maadili yao yanakuwa yanadumu, wako na maadili yao. Kisiwa cha Pemba kilisifikana kwa ukarimu, kwamba watu kifika Pemba watu wake ni wakarimu kabisa. Sasa anasema mshairi kwamba mataifa hudumu pale ambapo maadili yao yanakuwa nini, yanakuwepo, na yakipotea maadili na wao pia mfanyeni, na wao pia hupotea. Leo unashangaa kwamba Pemba ndani ya misikiti watu wanaiba. Leo unashangaa kwamba Pemba watu wanashindwa kulima kwa sababu ya kuhofia kuibiwa nini vipando vyao. Leo unashangaa Pemba watu wanashindwa kufuga kwa sababu ya watu kufanya nini? Kushindwa, kuogopa mifugo yao inaibiwa. Ndio maana kwa sababu huruma zimetoka katika dini zetu, Wete hii tumepoteza vijana ambao wameiba ng'ombe. Watu wana hasira kali kwa kufanya nini? Kwa kuibiwa, wakaingia katika jukumu baya la kufanya nini? La kuchukua uhai wa mtu. Na wakati mwingine ukiwauliza watu wanasema tukiwapeleka polisi hawa hawaulizwi, wakipelekwa mahakamani wanaachwa. Kwa hivyo hakuna haki inayofanya nini, inayotendeka. Ni sawa, lakini je, Sheria imekwambia kwamba ukiona hivyo ndio muue, kwamba wao wanafanya makosa, je, wewe uingie katika makosa? Kwa hiyo mshairi anasema kudumu, kuwepo kwa jamii kunategemea kudumu kwa nini? Kwa maadili yao. Ule ukarimu wa Pemba kila siku unafanya nini? Unaondoka. Kwa hivyo yakiondoka na jamii hiyo nayo inapotea. Kupotea si kwa maana wale watu hawapo, kupotea ni kutopotea zile sifa zao. Akaendelea kusema iwapo watu watapatwa na pigo katika maadili yao, yaani jamii yoyote ile ambayo ikipata athari katika maadili yao, basi anasema weka msiba juu yao na kilio cha huzuni. Hivi sasa tunahitajika kulia sisi juu ya haya yanayotokea katika nini, katika jamii yetu. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa wanaume jukumu la kusimamia mambo katika jamii, na ndiyo maana tunapokwenda kuoa, masuul kubwa ni nani? Ni mume. Ndoa kuvunjika, anaye jukumu la kuweza kusema kwamba mimi hii ndoa hii basi ni nani? Ni mwanamume. Tukiacha kusimamia ndoa yetu ambayo tulitakiwa tusimamie, msiba utatokezea katika jamii yetu. Leo sisi tuko msikitini, lakini hatujui watoto wetu wako wapi. Tunaleta adhkari na wengine hawatoki, akisha kuingia nini baada ya magharibi anasubiri mpaka nini isha, anamuomba istighfar nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huku nyuma hajui mwanaye yuko wapi. Hapo katikati kuna ma TV yamewekwa. Leo mtoto wa Kiislamu aliyetoka katika mishipa ya Kiislamu anaweza akakupangia listi ya timu kuanzia nambari 1 mpaka 11, akakupangia na reserve. Lakini kama haitoshi, mtoto wa Kiislamu anakwenda kucheza kamari kwa utabiri kwamba timu yangu leo itashinda ngapi ngapi ngapi. Sisi wazazi tuko msikitini, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Tunategemea nini kijana huyu baadaye? Kweli inawezekana kwamba kijana huyu uondoke hapa ulimwenguni alafu akuombee dua?
Ni ngumu, ngumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukumuandaa kuja kutuombea dua. Bali huyu ukiwa kitandani na una rasilimali mbili tatu, ndio wale ambao watakuwa na harakiza, mbona dingi hafi haraka tukapata kurithi sisi. Haya yanatokeaje? Haya tunasababisha sisi, sisi wanajamii, sisi wazazi, sisi walimu. Leo kwenye hotuba ya Ijumaa nilizungumzia umuhimu wa kuwaandaa watoto kielimu. Jamii yoyote ile haiwezi kuendelea kama haijawa ni jamii yenye kuelimika. Lakini tunawaandaa kielimu vipi? Yaliyomo katika akili zetu sisi, mtoto ili afanikiwe apate division 1, apate grade A, aende university, awe na degree, bachelor, masters, PhD, ni sawa. Lakini PhD hizo, masters hizo, bachelors hizo, kama atakuwa hamjui Mola wake, haitomsaidia kitu na wala haitoisaidia jamii. Leo tuna madaktari mabingwa wangapi ambao ndio wanaleta ufuska katika jamii? Wangapi? Zinakwenda kesi, watu washamuasi Mwenyezi Mungu, washapeana ujauzito. Daktari asiyekuwa na maadili, daktari ambaye hamjui Mola wake, anakwenda kuitoa nini? Kuitoa ujauzito. Amekuwa daktari, si mtaka awe daktari, amekuwa daktari, lakini msaada wake ni upi kwa jamii yake? Kwa hivyo haya ni sisi jamii ndio ambayo tunafanya nini? Tunayafanya mpaka hapa leo tulipofikia. Mara nyingi tukizungumza huwa tunaangalia mtu mwingine, hatujiangalie sisi. Hebu tuchukueni jukumu letu sisi kwanza tulifanya. Allah, tutakapofanya juhudi zetu sisi ndipo Allah atakapotunyoshea na wengine. Tukikaa sawa sisi hapa, imamu akikaa anasema istau sufufakum wala takhtalifu, si ndio? Fatakhtalifa qulubukum, yani uhusiano wa kukaa sawa usafa nini, kwa kukaa sawa safu na nyoyo uko wapi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, tutakapoziweka nini sawa safu zetu, ndipo Allah nyoyo zetu azmaini ataziweka sawa. Kwa hiyo tukitaka kwamba wajuu walioko juu wanaotuongoza wawe waadilifu, kwanza sisi tuwe waadilifu. Sisi tunamkuta mtu ana wake wawili watatu, Wake wengine hawashughulikii kabisa. Sasa kama wewe hufanyi uadilifu kwa wake zako, unategemea mwakilishi wako atakufanyia uadilifu kweli? Hawezi kufanyia uadilifu. Lakini hebu fanya uadilifu uone kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuletea kiongozi mwadilifu. Kwa hivyo pahala panapotakiwa tupaangalie ni kwamba tuzianze kuziangalia nini? Nafsi zetu, tujitengeneze sisi. Na haya ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Allah anatuambia in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ukimnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkifanyia nusra dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah na nyinyi atafanya nini? Atakunusuruni. Allah akaendelea tena kusema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi. Kwa ukiangalia zote hizi ni condition. Uingereza wanaita conditional sentences, kwamba lazima lifanyike moja ili jingine liweze kufanyika. Ni hapa hapa tulipokuwa mtu akiweza kulima ndizi yake ikapea kwenye mgomba mpaka ikafikia kuiva, mpaka ikafikia kuliwa na komba. Watu wanapita asubuhi na nini na jioni, hawaiulizi. Na hao walikuwa ni wazee ambao hawana madigirii, na hao ni wazee waliokuwa hawana nini mamasters, na hao walikuwa ni wazee ambao hawana PhD, lakini walikuwa na kitu kinaitwa nini? Alqanaa. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan. Shairi anasema huo ni nini? Ni kukinai, kuhifadhi. Jitahidi uwe ni mwenye kukinai, utakuwa mfalme. Hata ujenge majumba mangapi, utakwenda kutoa kwenye nini? Dongo. Kwa hivyo walikinai, baraka ikawepo, amani ya watu ikawepo. Mtu akipanda kidogo tu panapatikana nini? Neema kubwa. Msimu wa watu kuvuna mpunga, kama unaenda kutembea shamba, ukirudi una kipolo au kama ni mkoba wa ukili umejaziwa nini? Umejaziwa mpunga. Wakati huo tulikuwa hatuna mabwana shamba, wakati huo tulikuwa hakuna nani? Hakuna mambolea. Lakini kwa sababu tulikuwa tunatendeana haki, tulikuwa tunatendeana wema sisi kwa sisi, Allah alileta nini? Akaleta neema. Allah anasema, anapiga mfano katika kitongoji ambacho kilikuwa kimeamini. Fakafarat bi an'amillah, wakazikufuru neema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawapiga bakora ya njaa. Njaa ipo haipo jamani? Njaa ipo haipo jamani? Hakuna mtu ambaye ana uhakika wa mlo wake wa siku moja. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, na hofu. Hofu hata kwamba ukipanda, niliwahi kusema kwa nyuma kwamba ukija na kiatu chako, una kiatu, Mtume Allah anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu. Kwa hivyo unatakiwa kama umenunua viatu vyako vipya uje navyo wapi? Hivi kweli wewe unanunua viatu vyako vya 40 vya 50, kweli una nini? Unaogopa. Mwisho tumeishia kuweka nini? Makamera misikitini. Watu hawamuogopi nani? Allah, hawajaogopi kamera. Watu wanaingia, wanazifunga zile, wanazitairi, wanaiba. Bado wizi unaendelea. Juu ya kwamba misikiti imejengwa nini? Imefungwa nini? Imefungwa kamera. Kwa hivyo leo bado halijawa nini? Bado halijawa suluhisho, kwa sababu shida palipoharibika ni kwenye nini? Kwenye moyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nini? La damu. Idha salahat, likitengenea, salahat jasadu kullu, kiwiliwili chote kinafanya nini? Kinatengenea. Inshallah. Wa idha fasadat, na likifisidika, fasadat jasadu kullu, kila kiwiliwili kinafanya nini? Kinafisidika. Kwa hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la damu. Idha salahat, likitengenea pande hili la damu, salahat jasadu kullu, kiwiliwili chote cha mwanadamu kinatengenea. Wa idha fasadat, na likifisidika, fasadat jasad kullu, kiwiliwili chote kina nini? Kinafisidika. Mtume akasema ala wahya alqalb, zindukeni, nyama hilo, pande hilo la damu ni nini? Ni moyo. Sasa wapi pa kuulea moyo? Ndio mada ambayo tulikuwa nayo leo, namna ya kuwaandaa watoto wetu kielimu. Kwa hivyo elimu ndiyo ambayo itawasaidia watoto wetu kuweza kujua hili ni jema, hili ni baya. Kwa bahati mbaya sana, hivi sasa imetokea kwamba watu tunafadhilisha zaidi skuli kulikoni vyuoni. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, walimu wanahaha kwamba ni mwaka ni mdogo, kwa hivyo wanapanga program ambazo watoto hata madrasa wasipate fursa ya nini, ya kwenda. Tukiandaa kizazi cha aina hiyo, ndio ambapo tutakuja kuwa na wasomi ambao wana madigirii lakini hawana uadilifu. Hataona tabu yeye kuongeza nini, kuongeza zero. Kila siku tunasikia ripoti zile za mkaguzi na mtu wa hesabu yule, namna madudu yanayofanya nini, yanafanywa.
Yale yametokezea kwa sababu Mtume asema idha usnida al-amru fi ghairi ahlihi fantadhiru saa, likiegemezwa kwa jambo kwa mtu ambaye si laiki yake, unampa mtu ambaye si mwadilifu, lazima panadoli ya shilingi 50 aandike shilingi 500, kwa sababu yeye anajua kwamba ndani ya miaka yangu hii niliyochaguliwa hapa angalau niwe na nyumba mbili, mimi nipate gari ya kufanya nini, ya kutembelea. Lakini tungelimfundisha na akapata kujua ubaya wa kuchukua nini haki za mali ya umma, asingeliweza kufanya. Sasa hili gonjwa linaanza kuendelea, lipo hapa Pemba, lipo Unguja, kwamba watu wanavutia kwamba watoto wetu wafanye wapasi. Hatukatai watoto kupasi, lakini wanapasi vipi? Kupasi kupata division 1 ikawa hajui kufanya tahara yake, hajui kujitaharisha, amepatwa na janaba, amepatwa na hedhi, anashindwa kujitaharisha, division 1 yake hiyo haijamsaidia kuingia chuo kikuu. Lakini ukamwambia soma Suratul Fatiha akawa hajui, chuo kikuu bado hakijafanya nini, hakijamsaidia. Kwa hiyo pahala pa kujenga ni hapa hapa, aende zake madrasa, aende zake wapi? Skuli. Kama mwaka ni mfupi kwa skuli, na vile vile mwaka ni mfupi kwa nini? Kwa chuoni, kwa sababu mtoto ni huyu huyu. Kama tunataka mtoto wetu apasi apate division 1, na vile vile tunataka kwamba mtoto wetu amjue nani? Mungu wake na mtume wake. Hili halihitaji wafadhili, hili ni letu sisi sote. Na nimeona humu wa mwalimu wa vyuo vya Qurani, wa mwalimu wa skuli humu, tumo na sisi nani? Wazazi. Tukae pamoja chini, tuje na mpango mzuri wa kuhakikisha watoto wetu wanaatendi skuli, lakini unapofika wakati wa madrasa watoto wanakwenda madrasa. Huko nyuma tulianza kuanza kuchukua siku za Jumamosi na Jumapili, na ilikuwa wanakwenda mchana, wakishatoka madrasa saa 5 wengine ndio wanakwenda, ikaonekana kwamba hazitoshi. Kwa hivyo hivi sasa watoto kwanza siku ya Jumatatu wanaambiwa warudi tena skuli mpaka Ijumaa hiyo. Napata wasiwasi, hii sala ya Ijumaa jamani itasaliwa? Lakini siku ya Jumamosi, Jumapili ambazo watu ambao wa madrasa ndio programu zao nyingi wamezipanga, watoto wanaambiwa kwamba asubuhi saa 2 wao wameshafika wapi? Skuli. Na tizama walimu, baadhi ya walimu walikuwa wakorofi. Zile siku hizi wanaweka mpaka practicals, wakijua kwamba hizi ni core subject ambazo mtoto akizikosa atakuwa amekosa, ili mradi tu kufanya kisingizio asiende wapi? Asiende madrasa. Kwa nini? Kama kweli tunataka kuwasaidia watoto, tusiwaambie asubuhi wakaenda zao madrasa. Na madrasa nyingi hivi sasa ikifika saa 6 na watoa watoto, jioni hakuna. Hayo mambo yenu mkafanya wakati wa mchana. Kwa nini msifanye hivyo?
Kama kweli tunawatakia mema hawa watoto. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote ni nani? Ni wachunga, na nyote mtakwenda kufanya nini? Kuulizwa juu ya mlichokichunga. Sasa watoto ambao tunawapambania wapasi wasipate division 0 ni jambo zuri sana, lakini tusiwakatishe madrasa. Tukiwakatisha madrasa, siku ya Kiyama hawatukubali kuingia katika lawama, hawatukubali kuingia katika moto wa Jahannam. Watasema, ya Rabbi, usiwaingize wazee wetu katika pepo yako, usiwaingize walimu wetu katika pepo yetu, wao ndio waliochukua sababu sisi tusiwezi kukujua wewe. Waislamu, tusifanye maskhara, tusifanye maskhara. Jamii inahitaji kuendelea, na ili tuendelee tunahitaji kwanza tuwe na elimu. Ili tuweze kuwa na elimu nzuri ni lazima tumjue Muumba wetu, na ndio maana Mtume anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tutakapokuwa na elimu nzuri ndipo akhlaki zetu zitakuwa nini? Zitakuwa nzuri. Tutakapokuwa na akhlaki nzuri ndipo salama ya jamii yetu, tutaishi katika nini? Maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaridhia, na tutaingia katika ile aya ambayo anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tupe mema katika nini? Yaliyo mazuri katika ulimwengu huu na yaliyo mazuri katika akhira, na utukinge na nini? Na adhabu ya moto.